طيب، أثر ابن عباس في قوله قال حسبنا الله ونعم الوكيل قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أسمى معنى إجمالي أثره. يروي عبد الله بن عباس، أبوكي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن هذه الكلمة العظيمة، kwamba neno hili tukufu hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha al-khalilani Ibrahim wa Muhammad, maneno haya amesema Ibrahim na Mtume Muhammad alayhim assalatu wassalam, fi mawqifaini, katika mawqifu mbili, harijaini, ambayo ni nzito, laqiyahuma min qaumihima, walioyakuta kutokamana na watu wao. Wadhalika hinama daa Ibrahimu qauma, na hili ni pale Ibrahim alivyoita watu wake ila ibadati llah, kwenda katika kumwabudu Allah. Faabau, wakakataa. Wakassara asnamahum, akakatilia mbali masanamu yao, akayavunjilia mbali. Faaradu an yantasiru laha, kwa hivyo wakataka wao kuyanusuru, an yantasiru laha. Fajamau hataba, wakakusanya kuni. Waadramu lahu naran, wakawasha moto mkali. Waramauhu bilminjaniqi ila wasatiha, wakamtupa kutumia minjaniq. Minjaniqi ni vifaa fulani ambavyo huwa vyatengenezwa kwa miti, alafu huwekwa kama jiwe pale au kitu kikitaka kurushwa mbali, kama vile zile ala za sasa ambazo zinazotumika kutumia kurusha makombora mbali. Kwa hiyo kulingana na ule moto mkali, mtu alikuwa hawezi kusimama kumrusha, bali labudda watengeneze ala ambacho wataisimamisha kando kidogo na moto, alafu wamsukumizie katika moto huo waliowasha wao. Faqala hadhihi alkalima. Sasa Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilullah, alipofanyiwa kitendo kile akatamka maneno haya, hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Faqala Allahu linnar, Allah akaukhutubia moto akawambia, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na ni salama, ni amani kwa Ibrahim. Wa hinama arsalat Quraishun ila Muhammad, na pindi Makuraish walipotuma ujumbe kwa Mtume alayhi salatu wassalam, tatawaadahu wataqul, ili akuchukua waad, bimaana ili kumpelekea waadi na kuwapa maandalizi na kuwampa warning ya kwamba wao wamejiandaa. Wataqulu, wanasema inna qad ajma'na as-sayra ilaik, sisi tumejiandaa tunakuja kwako. Wa ila ashabika linastasilakum, na watu wako ili tuwang'oe, yani tuwamalize wote. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume inda dhalika, wakati huo, hadhihi alkalimata alazima, akataja maneno haya matukufu, hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Fanqalabu bini'mati llah, yani wakageuka katika neema ya Allah, yani wakabaki katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba wametiwa hofu, wakakaa wakadumu katika neema ya Allah. Wa fadlin lam yamsashum su, hawakudhuriwa na madhara, bimaana hawakufikiwa na yale madhara ambao makufar walikuwa wameandaa na wanawatorea kwamba sisi tutawamaliza. Munasabatu al-athar lilbab anna fiha anna hadhihi al-kalima, kwamba hili neno hili allati hiya kalimatu tafwidh, ambalo ni neno la tafwidh, la tafwidhi bimaana kumwakilisha, kuelekeza mambo yako kwa Allah, wali'timadi ala Allah, na kumtegemea Allah. Hiya alkalimati allati tuqalu inda alkurubi washadaid, ni neno ambalo latakiwa lisemwe wakati wa shida na wakati wa mambo mazito. Wa hiya tadullu ala tawakkuli ala Allah fi daf'i kaidi al-a'da, nalo linaonesha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzuia vitimbi vya maadui. Ma yustafadu min al-athar, ay miongoni mwa fawaida hii athar, fadlu hadhihi al-kalima, ubora na utukufu wa neno hili hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa annahu yanbaghi an tuqala 'inda ash-shada'id wal kurub, inatakiwa kusemwe maneno hili lisemwe wakati wa shida na wakati wa tabu. Jambo la pili, anna tawakkula min a'zami al-asbab, kwa tawakkal ni miongoni mwa sababu tukufu fi husuli lkhairi, katika kupatikana khairi, wa daf'i shari, na kuondoa shari, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Jambo la tatu, anna al-imana yazidu wa yanqus, kwamba iman ni yenye kuzidi na ni yenye kupungua. Jambo la nne, anna ma yakrahu al-insanu qad yakunu khairan lahu, lile analolichukia mwanadamu huenda likawa ni kheri kwake, kama Allah alivyotuambia ndani ya Quran, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum wa asa an tuhibbu an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkapenda kitu kikawa ni shari kwenu nyinyi, au mkachukia jambo na lile jambo likawa lina kheri kwenu nyinyi. Thumma dhakara almusannif rahimahullah mlango mwingine ambao ni babu qauli llahi ta'ala, afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allahi illa alqaumu alkhasirun, wa qawlihi ta'ala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango huu ambao umeibeba unwani hii, afaaminu makra Allah, je, wamejipa amani kwamba watasalimika na makri ya Allah? Hakuna atakayesalimika na makri ya Allah illa alqaumu alkhasiruna, watu waliopata khasara ndio hujiamini ya kwamba wao watasalimika. Munasaba wa mlango kabla ya sharhi ya hadha albab juu ya kitabu tauhid, arada almuallif rahimahullah, alitaka muallif bihadha albab an yubayina, aibainishe anna al-amna min makri llah, kwamba kujiamini ya kwamba mtu atasalimika na makri ya Allah, walqunuta min rahmatillah, na kukata tamaa na rehma za Allah, min a'dhami dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Wa anna kullam minhuma, ay kullam min al-amni min makri llahi wa alqunutu min rahmatillah, yote haya yanapingana na ukamilifu wa tauhid. Wa annahu yajibu ala almu'min an yajma'a baina alkhawfi warraja, ni wajibu kwa mu'min akusanye baina ya khawf wa baina arraja. Qal qawlu llahi ta'ala afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawmu alkhasirun. Makru llahi ni istidrajuhu alabda binni'am, ni Allah subhanahu wa ta'ala kumruzukia na kuendelea kumpatia mja wake na neema, idha asa, pindi anapofanya maasiya, wa imlauhu lahu, na kumjazia, hatta ya'khudhuhu akhdhu azizin muqtadir, mpaka pale akitaka Mwenyezi Mungu humwangamiza. Wallahu almusta'an. Kuna mwanadamu ana kibri, ana jeuri, ana asi Allah, na huku Allah anaendelea kumneemesha na neema hiyo. Al-amnu min makrillah, au ndo makri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu akaona vile baada ya kisha huku anaendelea na maasi na aona ya kwamba Allah hamfanyi lolote wala hakuna kitu kitakacho mfikia wa ghairi dhalik. Qala afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumu alkhasirun, ay alhalikun, wanaoangamia. Leo naweza ukakuta katika mitandao au sehemu mbalimbali usikia kijana mtu akwambia tafuteni mali au tafuteni kadhaa. Hakuna mtu aliyeumbwa maskini au aliyojaliwa kuishi maskini, wala hizi pesa hazitoisha. Yani maneno kama yale, badala ya kumshukuru Allah kwa neema ya mali aliyompa nasiha na afya, yeye anakufuru na kujinasibisha kana kwamba ile neema ya mali ameipata kwa nguvu zake au kwa werevu wake au kwa ujanja wake. Wa qauli llahi ta'ala waman yaqnutu min rahmati rabbih, nani atakayekata tamaa na rehma za Allah. Yaqnutu istibadu lfaraj walyasi minhu, kukata tamaa, kuondolewa na shida alizonazo. Hii ndio alqunut na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dhallun, illa wale ambao waliopotea. Aldhallun ay almukhtiuna tariqa alsawabi, waliokosea njia ya sawa. Maana alijmali lilayataini, maana jumla hizi aya mbili, yadhkuru Allahu subhanahu, Allah aelezea hala ahli alqura, hali ya watu wa vijiji, almukadhibina lirusuli, wanaokadhibisha mitume, anna alladhi hamalahum, Kwamba kilichowafanya wao ala takdhibihim, juu ya kuwakadhibisha mitume, huwa al-amnu min istidraji llahi lahum, ni kujipa amani kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa muda na kuwapa nafasi, hawaangamizi kwa yale wanaoyafanya. Wa adamu lkhawfi minhu, na kutoogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatamadu fil maasi, wakazama wakaendelea na maasi, wal mukhalafat, na mambo ya mikhalafa, wastabadu, wakaona ni mbali alistidraja min Allahi azza wa jalla, kwamba Allah kwa kuwa amewapa muda, amewapa nafasi, wakaona ni jambo ambalo liko mbali Allah kuwaangamiza. Wa hadhihi halul halikin, na hii ndiyo hali ya wale watu waliopotea. Wa fil aya thaniya, na katika aya pili, yuhki Allahu an khalili Ibrahim, Allah aelezea kumhusu Ibrahim alayhi salam, annahu lamma basharatuhu almalaika biwaladi Ishaq, kwamba Allah alipompa bishara kwa mtoto wake Ishaq alayhi salam, istabada dhalika ala kibari sinnihi, akaona ni mbali, itakuwa vipi mimi nipate mtoto na ilishakuwa mtu mzima. Faqalat lahu almalaika, malaika wakamwambia, fala takum min alqanitin, usiwe ni miongoni mwa wale alyaisin alaisina, wanaokata tamaa na rehma za Allah. Faajabahum biannahu laysa biqanit, akawajibu kwamba yeye hakati tamaa, lakinahu qala dhalika ala wajhi taajub, lakin alisema hilo kwa kushangaa, akiona hali umri na mke wake uliofika, vipi mimi nitapata mtoto? Ma yustafadu min alayataini, miongoni mwa faida hizi aya mbili. Aya ya kwanza, atahdhiru min alamni afaaminu makra Allah, ni kutahadharishwa na kujipa amani na makri ya Allah, wa annahu min a'dhami dhunubi, kwamba jambo hilo ni katika madhambi makubwa. Aya ya pili, atahdhiru min alqunuti min rahmatillah, kuchukua tahadhari au kutahadharishwa na kujipa amani, kutahadharishwa na kukata tamaa na rehma za Allah, wa annahu min a'dhami dhunubi, na kwamba jambo hilo ni katika madhambi makubwa. Jambo la tatu, fil ayatain, katika aya pili, annahu yajibu ala, katika hizi aya mbili, yajibu ala almu'min, ni wajibu kwa mu'min an yajmaa baina alkhawfi warraja, akosanye baina ya khauf na baina ya raja, fala yughallibu janiba arraja fayamanu makra Allah, wala yughallibu janiba alkhawfi fayayasa min rahmatillah, asilemee upande wa matarajio akajipa amani na makri Allah, wala asilemee kwa upande wa khauf akakata tamaa na rehma za Allah. Jambo la nne, anna alkhawfa warraja, khawfu na kutarajia, min anwa'i alibada, ni katika aina za ibada ambazo ni wajib kuzitakasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la sharika lahu, na wala hana mshirika. Lidhalika, kama wanavyosema maulama ya kwamba kujipa amani au kulemea upande wa khauf ni aqida na ndio msimamo wa makhawarij, na kulemea upande wa raja ni aqida ya almurjia, wale wanaona ya kwamba haidhuru amali bila matendo, imani bila amal. Na kadhalika kulemea upande wa mahaba au kufanya ibada bil mahabba ni njia ya masufi, lakini njia ya watu walio katika njia sahihi ahla sunnati wal jamaa, wao ni huwa baina alkhawfi warrajai, au yataabaduna Allah, wanamuabudu Allah bilkhawfi warrajai walmahabba, kwa kuwa na khauf na matarajio na kadhalika na kumpenda au kupenda ibada na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.